Lakini mnaonaje, nikuuliza tu sikuhubiri. Mnaona hizi kesi za watoto ni wanani zitakuwaje kule biguni? Eh? Ongeni kidogo mtoe maoni. Eh? Tuseme sasa tumefika biguni. Sasa tukiwa tumekaa hivi tunasikiliza, tutakuwa tunaelezwa kule kunaendelea mbele. Wanauliza watoto ni wanani? Naona watu wanachange color kama chameleon, ulikuwa mweupe unakuwa black, eh? Wanauliza. Nakwambia ile maneno itakuwa pale. Wanawake wa kanisa, please leta watoto wa mzee mmoja pale, aibu ile itakuwa pale ni nyingi, na watu kushangaa. Unaambiwa fulani wa fulani, ndio baba yako ni fulani, anasema malaika nafikiria records hazijakaa vizuri. Unaambiwa hapa hakuna records za uongo. Ndio hapo utaona mzee wako alikuwa nani. Wanawake vile wametufanya hapa duniani ni Mungu tu anajua, na shaitani na wao. Wazee, Bwana asifiwe. Siku hiyo itakuwa ndefu ama haitakuwa ndefu? Itakuwa ndefu. Na ndiposa nawaambia msirudi nyuma, ndio at least afadhali irefuke ukiwa ndani kuliko irefuke ukiwa hii nje. Na naye shetani chances kama hizo akiona zimefanywa hawezi kuruhusu hiyo chance ipotee. Aone wewe umeokoka, umetoka, umefanya dhambi ya usherati, umerudi. Hiyo chance shaitani hata kama anakaa India, atakuja Kenya. Aseme there is a chance. Nimepewa, siwezi kupoteza.